بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما، ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما، وأن يفتح لنا فتوح العلماء والعارفين. اللهم آمين. ما زلنا نواصل الكلام، وكلامنا اليوم بإذن الله سبحانه وتعالى نبدأ بابا جديدا، وهو باب الجامع. في بعض الكتب عندما نقول باب الجامع نقصد الباب الذي فيه مسائل مختلفة من الآداب والمسائل المرغبة، ولكن المقصود هنا عندما يقول المؤلف باب الجامع يقصد المسائل التي اشتملت في هذا الباب. باب جامع, mlango uliokusanya, anakusudia masaili tofauti tofauti tutayakuta katika mlango huu, ndio kaitwa babun jami'un. Babun jami'un, ay hadha babun jami'un. Jami'un ni natu ya nini? Ya babu. Babu anakuwa ni khabar, mubtada wake ni mahdhuf ambaye ni nini? Ni hadha. Sawa, hadha babun jami'un, huu ni mlango ambao umekusanya masail tofauti tofauti. Masala ya kwanza ni hadithi ya Abi Qatada al-Harith ibn Rabi'i al-Ansari qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ahadukum almasjida, pindi anapoingia mmoja wenu msikitini. Idha dakhala, pindi anapoingia ahadukum, mmoja wenu, almasjida, msikitini, fala yajlis, asikae, hata yusalli rak'ataini, mpaka aswali raka mbili, mpaka aswali raka mbili. Raka hizo zinaitwa nini? Zinaitwa nini? Tahiyatul masjid. Usivute ye. Tahiyatu wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Tahiyya ni maamkizi, sawa. Kwa hiyo imeitwa tahiyatul masjidi, manake zile raka mbili ni za maamkizi ya msikitini. Kwa hiyo usiswali mpaka usikae mpaka uswali raka mbili. Na wako wanaoshuhudi wanazingatia kwamba lazima uswali, ukiingia msikiti lazima uswali, usiposwali upata dhambi. Wako wanaoshuhudi wanasema hivyo, sawa. Hata kama kuna tikrari, umeingia ukatoka, ukiingia unaswali, ukitoka, ukiingia unaswali, hivyo hivyo. Hata kama tikrari ile, umeenda umeingia ukaswali, ukatoka kuangalia angalia, ukaingia unaswali tena kabla hujakaa. Kila ukiingia unaswali tahiyatul masjid. Wa an Zaid ibn Arqama qala radiyallahu anhu qala kunna natakallamu, ilikuwa twazungumza, fi salati, katika swala, fi salati, katika swala.
Yukallimu rajulu, kumzungumzisha mtu, minna, katika sisi, swahibahu, rafiki yake. Yukallimu rajulu, kumzungumzisha mtu, minna, katika sisi, swahibahu, rafiki yake. Yani sahaba sema ilikuwa sisi twazungumza katika swala, tunaswali huko tuzungumza. Kwema, naona leo bwana si mchezo leo. Nyumbani kwako kule naona kulikuwa na fujo leo nyumbani kwako leo, huko swala yaendelea. Natakallamu fi swala, yukallimu rajulu minna sahibahu, mtu humzungumzisha jirani yake. Wa huwa, na huyu jirani, ila jambihi, yupo kando yake, fi salati, katika swala. Wa huwa ila jambihi, yupo wapi? Kando yake, fi salati, katika swala. Hatta nazalat, mpaka ilipoteremka, waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Allah, qanitina, hali ya kunyamaza. Qanit ni khushu, lakini hapa ni kunyamaza. Hapa nini? Tafsiri ya hapa inaitwa ni tafsiru nabawi au at-tafsiru bil ma'thuri. Wajua aya inapo kukiwa na mlolongo wa kisa halafu mwishoni kukaja aya, ile aya inabeba tafsiri ya kisa. Kisa hiki chaeleza kwamba ilikuwa masahaba wanazungumza. Kwa hiyo ikaja aya, ikateremka aya ilikataza nini? Kuzungumza. Kwa hiyo aya hii waqumu, wakaambiwa simameni kwa ajili ya Allah, kani tena maana yake nini? Hali ya kunyamaza. Kwa sababu haiwezi aya ikawa kanitina kwa kunyenyekea, wakati kisa asili yake ilikuwa watu wazungumza, halafu aya ije kuamrisha kitu kingine. Aya imekuja kuamrisha nini? Kunyamaza, kwa sababu ndio mlolongo wa nini? Mlolongo wa kisa. Mlolongo wa kisa waeleza kwamba ilikuwa maswahaba wanazungumza, ikateremka aya. Sasa hii aya iliteremka kufanya nini? Wanyamazisha. Kwa hiyo qanitina hapa manake kunyamaza. Waqumu lillahi, simameni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, qanitina, mkiwa mmenyamaza. Na neno kunut liko na maana nyingi katika lugha ya Kiarabu. Kunuti kuna maana kunuti kwa maana ya dua, kuna kunuti kwa maana ya mcha Mungu, kama Allah alipomwambia ukunuti lirabbiki wasjudi, nyenyekea kwa Mola wako, fanya ibada. Kunuti ina maana ya utiifu. Qanitan lillahi hanifan, qanita manake alikuwa ni mtiifu kwa nani? Kwa Mola wake. Kwa hiyo neno kunuti wanaochuoni wanasema lina maana zaidi ya 8. Neno kunuti lina maana zaidi ya 8. Kwa hiyo moja katika maana ni kunyamaza. Tena sahaba akasema fa umirna bisukuti, tukaamrishwa. Aya iliyowakataza ni ipi? Waqumu lillahi. Kwa hiyo simameni mkiwa mmenyamaza. Huyo sahaba asema fa umirna bisukuti, kuanzia hapo tukaamrishwa kunyamaza. Wanuhina anil kalami, tukakatazwa kuzungumza. Pia imekuja riwaya ya Muslim, sahaba anaitwa Muawiya ibn al-Hakam asema, wakati ambapo ninaswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu mmoja akapiga chafya katika swala. Muawiya ibn al-Hakam asema, wakati naswali na Mtume kuna mtu mmoja akapiga nini? Chafya. Mimi nikasema yarhamukallah, Allah kurehemu. Faramani alqaumu biabsarihim, asema msikiti mzima ukaniangalia. Huyo anayemwombea mwenzake yarhamukallah ndani ya swala nani? Asema waliponitazama Nikawaambia, mbona mwanitazama hivyo ndani ya swala? Fajalu yadhribuna biaidihim, wale watu wakawa wanapiga makofi katika mapaja yao, wanapiga mikono yao, yuswitunani, yani wakimnyamazisha kwamba nyamaza. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kuswalisha, Mtume akawaambia wale masahaba, inna hadhihi sala la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas, hii swala haifai ndani yake kutia nini maneno ya watu. Min kalami nasi, maneno ya watu. Kwa maana swala ni maneno maalum aliyoyafundisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukiingiza maneno yasiyokuwa katika swala hayazingatiwi kwamba hayo ni swala. Kwa hiyo ilikuwa watu wanazungumza mwanzoni mwa Uislamu, lakini baadaye wakaja kukatazwa. Wa an Abdullah ibn Umar wa Abi Huraira an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala idha ishtadda al-harru, likizidi joto, idha ishtadda, likizidi, al-harru joto, fa abridu ani salati, basi ichelewesheni swala. Idha ishtadda al-harru, likizidi nini? Joto. Fa abridu, ichelewesheni nini? Swala. Sio ifanye ni baridi. Unaifanya vipi baridi swala? Ifanye ni baridi, tuifanye vipi baridi? Naam. Tuingie na maji? Hapana. Fabridu ani swalati, manake ichelewesheni ile adhuhuri, kunakuwa na jua kali, hasa ukizingatia kipindi hicho Madina ilivyo jangwa. Kwa hiyo mchana kunakuwa na joto kali sana. Mtume akamwambia joto likiwa kali ichelewesheni nini swala mpaka iingie kama saa nane nane hivi, ule muda kidogo jua linakuwa limepungua, sio kali. Kwa maana yake tumeingia wakati wa baridi kidogo, ndio maana faabridu ani swala, tunakuwa tumeingia katika wakati gani? Wa baridi, yani lile joto limepoa kidogo. Ndio maana Mtume akatumia faabridu ani swala, maana yake ichelewesheni swala mpaka pale mtakapona kuna kijiubaridi, kuwa sasa hapa tunaweza tukaswali, basi isimamisheni katika wakati huo. Fa inna shiddata alharri, kwa sababu ukali wa joto. Fa inna shiddata alharri, ukali wa joto, min faihi jahannama, nini? Kupumua kwa nini? Sema jahannama ile inapumua. Kwa hiyo ikipumua ndio joto la wakali sana. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala kunna nusalli ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa tunaswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi shiddatil harri, katika joto kali. Fi shiddatil harri, katika joto kali. Fa idha lam yastati', naam. Nimeruka. Wajua vitabu ni kucheleweshwa tu na kutangulizwa. Tukifika tutaisoma hiyo inshallah. Fa idha lam yastati ahaduna, asipoweza mmoja wetu, asipoweza mmoja wetu, an yumakkina jabhatahu, kuliweka paji lake la uso. Asipoweza mmoja wetu an yumakkina, kuliweka jabhatahu, paji lake la uso, min al-ardhi, katika ardhi, basata thaubahu, anakunjua nini? Nguo yake. Basata Thaubahu, anakunjua nini? Nguo yake. Fasajada alayhi, kisha anasujudu juu yake. Kuna watu wanamwambia mikeka bida, mikeka bida. Wewe una akili? Mikeka bida? Yaani kweli kuswali juu ya mkeka bida? Eh? Ni akili kweli au matope? Maswahaba hawa wanasema jua likiwa kali sisi tunasujudu juu ya nini? Eh? Ya nguo. Wanasujudu juu ya nini? Ya nguo. Utasemaje kwamba mkeka ni bida? Na ukimsikia mtu asema maspika, mafeni, mkeka ni bida, huyo hajaelewa nini maana ya bida. Sawa? Huyo hajaelewa nini maana ya bida, kwa sababu bida ina maana yake. Nini maana ya bida? Halafu ukishajua nini maana ya bida, unatakiwa sasa upime, je, hiki kinaingia, hiki hakiingii, hivyo. Kwa hiyo ilikuwa maswahaba wanafanya hivyo, wanaweka mavazi yao katika ardhi ikiwa hawawezi kusujudu. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man nasiya salatan, yule mwenye kusahau swala. Man nasiya salatan, yule mwenye kusahau swala, falyusalliha, aiswali, idha dhakaraha, anapoikumbuka. Falyusalliha, aiswali, idha dhakaraha, pindi anapoikumbuka. La kafarata laha, hakuna kafara kwa hiyo swala, illa dhalika, isipokuwa hilo. La kafarata laha, hakuna kafara kwa nini? Kwa hiyo swala, illa dhalika, isipokuwa hilo. Hilo lipi? La kuswali. Watala qawlahu ta'ala, na Mtume akasoma kauli yake Allah aliposema, wa aqimi salata lidhikri, nasimamisha swala kwa kunikumbuka mimi. Wa aqimi salata lidhikri, simamisha swala kwa kunikumbuka. Manake pale unaposahau ukikumbuka basi swali. Wali muslim man nasiya salata, yule mwenye kusahau swala, au nama anha, au akalala akaiacha swala, nama akalala anha akaiacha swala, fakafaratuha, kafara yake, yani kifuto ili asipate dhambi, ndio maana kafara. Ayusalliaha, aiswali hiyo swala, idha dhakaraha, anapokumbuka. Useme ishapita bwana. Swala shekhe haiporomoki kwa mwanaume, madamu wewe ni rijal minal mu'minina rijal, swala ile haiporomoki. Rijalun la tulhihim tijara fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali rijalun. Hawa wanaomfanyia wanaomtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni nani? Rijalu, ni wanaume. Wanaume ndio wanaoswali hasa hasa. Wamama ndio kuna siku hawaswali kwa sababu wanakuwa katika siku zao, sawa eh? Lakini mwanaume hasa kwamba mimi ni rijal, anaswali kabisa, hilo halina mjadala. Mama tu ndiye ambaye ana siku maalum, tena si kwa maana maisha yake haswali, kuna siku maalum ndio anakuwa haswali. Sasa wewe maisha yako kama hauswali, sikwambiwe ni nani, lakini unatakiwa ujitathmini sana, takiwa ujitathmini sana kwamba mimi nipo kundi lipi, kwa sababu kundi la wanaume wanaswali sawa, na kundi la wamama kuna siku hawaswali, kuna siku maalum inakuwa hawaswali kwa sababu wanakuwa katika nini? Katika siku zao. Nasallallahu salam.
Wa an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anna Muadh ibn Jabal, hakika Muadh ibn Jabal kana yusalli, alikuwa anaswali ma Rasulillahi, pamoja na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-isha al-akhira, swala gani? Ya Isha. Thumma yarji'u ila qaumihi, kisha anarudi kwa watu wake. Fayusalli bihim, anawaswalisha watu wake. Tilka swalata, swala ile ile aliswali wapi? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hadithi hii ni dalili kwamba inajuzu mtu kuswali swala ya faradhi kwa nia nyingine. Hii yani, mfano mimi nimekuja msikitini nakuta watu wanaswaliisha, mimi swala ya magharibi imenipita, naruhusiwa kuswali swala ya magharibi nyuma ya imamu anayeswalisha isha, kwa sababu hii hadithi ni kwamba huyu sahaba alikuwa anaswali na Mtume swala ya isha ni hiyo hiyo, ila akitoka anakwenda kwa watu wake, anakwenda kuwaswalisha. Kati ya hizi swala mbili hapa kuna moja ni faradhi, kuna moja ni sunna. Haiwezekani wanaochuoni wanasema kwamba zote ziwe faradhi, yaani kuna moja itakuwa ni sunna katika malipo, kuna nyingine itakuwa nini? Ni faradhi. Kwa hiyo wanaochuoni wakasema kupitia hadithi hii inajuzu kwamba wewe ukaingia katika swala ya faradhi inayoswaliwa sasa hivi kwa nia ya kulipa nini? Deni lako ambalo umeliacha. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yusalli ahadukum, asiswali mmoja wenu, fi thawbil wahidi, katika nguo moja, fi thawbil wahidi, katika nguo moja, laisa ala atiqihi, hakuna katika mabega yake, laisa ala atiqihi, hakuna juu ya nini? Ya mabega yake, minhu, kwa mtu huyo, shay'un, chochote. Usiswali mabega yakiwa tupu, ama ukiwa huna nguo unaruhusiwa, kwa sababu hata ashabu sufa ilikuwa hawana mavazi ya kutosha. Mavazi yao ilikuwa ni yale ya kuungaunga, walikuwa ni maskini. Lakini kama mavazi unayo, hauruhusiwi kuswali ikiwa mabega yako hayana kitu. Wa an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu an an-nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Mtume amesema, man akala thuma, atakayekula kitunguu saumu, au basalan, au kitunguu maji. Man akala thuma, atakayekula kitunguu saumu, au basalan, au kitunguu maji, falyatazilna, ajitenge na sisi, usikae na sisi. Falyatazilna, ajitenge na sisi. Au Mtume alisema hivi, liyatazil masjidana, ajitenge na msikiti wetu, asiswali na sisi huyo. Waliyaqud fi baitihi, akae wapi? Nyumbani kwake, akae nyumbani kwake. Ukila kitunguu saumu au kitunguu maji, Mtume asema usije msikitini kuswali na sisi hapa, kaa nyumbani kwako huko mpaka ile harufu itakapoondoka, ndiyo unaweza kuja msikitini. Hatutaki maudhi, sawa eh? Hatutaki maudhi kwa watu wanaoswali msikitini. Uislamu umechunga kila kitu. Watu wamekuja kutekeleza ibada, hawatakiwi kukerwa. Wewe kila siku unakula tumbaku tu mpaka meno yameoza, ukisema amin, tumbaku lote limesambaa msikiti mzima. Hawa wazee watolewe katika misikiti, wakae nje huko, sababu muda mwingine yani unamkimbia mtu kwa sababu meno yameoza, na yawezekana muda huu anakuja kuswali, muda huo huo ametoka kula tumbaku, anakuja hapa na sikutoka chuchu, anaingia msikitini, bado ile harufu imbakia pale.
Hii haifai, haifai hata kidogo. Au mlevi, mtu amekunywa pombe haja kuswali, namtoa nje ya msikiti, kae nje. Mtume amesema waliyaqud fi baitihi, akae nyumbani kwake, asitusogelee hapa kwa sababu atatuudhi. Wa utiya biqidrin, na aliletewa kijungu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa utiya biqidrin, aliletewa kijungu. Fihi khadiratun, ndani yake kuna mboga mboga. Khadiratu ni mboga hizi. Fihi khadiratu, ndani yake kuna nini? Kuna mboga. Min bukuli, za nini? Bukuli. Bukuli, kila mboga zinazoota katika ardhi huitwa bukuli. Huitwa nini? Bukuli. Kama tukisema matunda au tukisema nafaka, huwa nafaka unaelewa nini?
Nafaka, chakula.
Nini?
Nafaka. Nafaka si chakula.
Ukiambiwa nafaka unaelewa nini?
Duka la nafaka ni chakula, chakula.
Sijasema duka la nafaka. Ukiambiwa nafaka unaelewa nini?
Chakula.
Vyakula kama nini? Mahindi, mchele, maharage, ngano, mbaazi, mtama,
Sasa tena ndo mahindi.
senene. Senene sio nani? Sio nafaka. Haya, muogo
Chakula.
yawezekana muogo katika nafaka. Kwa hiyo maana yake tukisema nafaka tunasema ni ismun jami, ni jina ambalo linakusanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo tukisema bakuli maana yake hii mboga hii khadirati min inatokana na bakuli, bukuli na zile mboga za majani. Sawa? Hii khadiratu min bukuli inatokana na zile mboga za majani. Kwa hiyo Mtume aliletewa kijungu, ndani yake kuna hizo mboga. Fawajada laha riha, akakuta katika hizi mboga rihan, harufu. Fawajada laha riha, akakuta kuna harufu katika hizi mboga. Fasaala anha, akauliza. Fasaala anha, akauliza. Fa ukhbira bima fiha, akaelezwa kilichomo. Fa ukhbira bima fiha, akaelezwa kilichomo. Min albukuli, katika zile mboga. Faqala, Mtume akasema, qaribuha, isogezeni hiyo mboga au mpeni hiyo mboga. Qaribuha, mpeni hiyo mboga, ila baadhi ashabihi, mmoja katika masahaba zake. Ila baadhi, mmoja katika masahaba zake. Kana maahu, alikuwa pamoja naye. Huyu sahaba alikuwa pamoja na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma raahu, yule sahaba alipoona, kariha aklaha. Falamma raahu, yule sahaba alipomuona Mtume, mbona Mtume hajala? Kariha aklaha, na yeye akachukia kula, akasema mimi siwezi kula. Qala, Mtume akasema, kul, kula. Fa inni unaji, kwa sababu mimi nazungumza, man la tunaji, yule usiyezungumza naye. Fa inni unaji, mimi ninazungumza, man, na yule ambaye la tunaji, uzungumzi naye. Anamkusudia nani? Hapana, Jibril alayhi salam. Anamkusudia Jibril, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi ilikuwa akizungumza na Jibril, mpaka imekuja katika Qur'an Allah aliposema wama natanazzalu illa biamri rabbik. Mtume alimuuliza Jibril, mbona kuna muda hutuzuru, unapotea sana? Jibril akamwambia wama natanazzalu illa biamri rabbik, sisi hatuji hapa ila kwa amri ya nani? Ya Mola wako.
Ukiniona nimekuja hapa ujue nimetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hadithi hii inajulisha kwamba hata kama kitu ni halali, kitunguu ni halali kuliwa, lakini maadamu kuna harufu inapatikana, harufu hii inaweza kumkera yule anayeswali, basi ni makruhu kula kitunguu saumu ukiwa unajua kabisa nitakwenda na harufu hii wapi? Msikitini. Makruhu. Ama ikiwa hauswali awe kula tu, unajua mwenyewe, au ule lakini ujisafishe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Sawa, hiyo itakuwa haina neno, lakini hivi tu kuja na ile harufu unakuwa umefanya makuruhu, jambo ambalo linachukiza. Kwa hiyo ikiwa hilo ni jambo la halali, vipi jambo la haramu kama sigara, mapombe, sijui matumbaku, ugoro na vinginevyo. Babu tashahudi, mlango unaozungumzia tashahudi. Jamani. Sawa. Wa an Jabir anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man akala al-basala, yule atakayekula kitunguu maji, au sauma, au kitunguu saumu, au al-kuratha, au figili. Unajua figili ni aina katika mboga ya majani inaitwa figili, sijui figili, sijui figili, figili inaitwa figili, mmoja katika mboga nzuri sana hiyo. Ukiwa umeoa mkeo akikukaangia shekhe, wallahi yani utajisahau kama upo duniani. Tawakkal kwa Allah. Lakini mmoja katika mboga nzuri sana figili inaitwa. Kama hujawahi kuila, fanya jitihada uile, sawa, utakuja kunishukuru. Niko hapa, sawa. Itafute siku moja, yapanga kwamba leo nataka nile nini, figili tu. Figili inaitwa, ndio itwa kwa Kiarabu itwa kuratha. Kwa hiyo itafute siku moja, kama una mama wako basi akupikie, haya utakwenda kula, sawa. Yani mama kwa maana yule, kuna ile wajua Tanga ukisema mama kwamba anakulea, sawa. Alafu ile kwamba ni mama kwa maana mama yangu, mama mdogo, ni sawa. Sikusudi huyo mama, huyo mama wa pili ambaye anakuweka ndani, yeye kazi yako kudeki, yani na kuhangaika kama mwanaume, alafu umebakia nyumbani unaosha vyombo, utadeki, ukimaliza unaangalia TV, unaangalia sinema zetu. Mama akija unampokea, watakukataa. Haya ndio maisha. Ndio maana kuna vijana huwa wanaitwa vibenteni. Mama labda mumewe alikuwa anafanya kazi bandarini kamwacha, au dume amekufa. Mama nini anafanya? Anatafuta kijana mzuri mzuri, au kijana bedui bedui. Anajua huyu mimi nikimwamrisha chochote atafanya. Wewe si wataka kula tu, si ndio? Na atakutoa out. Viatu mashallah, ukija chuoni hapa asubuhi, kanzu safi imepigwa pasi, una viatu na nini, anajua kabisa huyu mimi kuna shughuli ninataka. Na huwa hawaolewi. Yaani shida yake ni kwamba apate kijana. Akikuuliza kabila gani? Ni Msukuma, anajua kabisa huyu mtu wa kazi. Ni kabila gani? Ah, mimi sijui nini, anajua kabisa huyu atanifaa. Wanakuweka ndani. Kwa hiyo talabatul ilmi mnaokuja hapa Tanga, hii ni tambihi. Wamama wapo kibao ambao watakuharibia malengo yako ya kusoma. Na ndio maana kuna watu wakija Tanga, mtu anaambiwa kabisa, mwanangu unakwenda Tanga, chukua tahadhari, kuna vitu viwili Tanga, kuna uchawi, jambo la kwanza. Jambo la pili, mapenzi. Kule watu akili zao ni hivyo tu. Watu wanafungua maduka saa 4, wanafunga saa ngapi? Saa 2. Wewe ujiulize kwa nini?
Saa 4 asubuhi wewe unatafuta duka hapo, maduka yote yamefungwa. Hawa watu wamekwenda wapi? Kwa hiyo wale wanajua kutafuta vijana. Sasa ukiwa lova, ukiwa hujui malengo yako, ukija hapa wallahi utapotea. Utakuwa kama ule mshairi aliyesema, fa inni taihun fi bahari lhubbi wa kam qabli min alushaqi tahu. Anasema mimi nimepotea, inni taihun, mimi nimepotea, fi bahari lhubbi, katika bahari ya nini? Ya mapenzi. Wa kam qabli, lakini kwani kuna watu wangapi kabla yangu? Min alushaqi, katika watu waliopenda, tahu, walipotea katika hiyo bahari. Kwa hiyo kama ni kulaumiwa, nisilaumiwe mimi tu, kwa sababu kuna watu wenye akili zao kwenye hiyo bahari walizama pale. Kwa hiyo kuwa na nini? Na akili. Tambua kwamba hii bahari bwana, ukizama hautoki. Hii bahari ukizama hautoki. Hata Mruqaiza alisema, mimi waadhaltu ahla al-ishq, mimi nilikuwa na walaumu sana watu wanaopenda penda. Mruqaiza asema hivi, nikisikia mtu ana mchumba na mlaumu, wewe mbona mpumbavu, wewe mjinga. Asema hata dhuktuhu, mpaka mimi nilipokuja kuonja. Asema nilipoonja tu yale mapenzi, wallahi nikawa tena ninajiuliza, wewe kwa nini umependa na haufi? Kwa sababu kawaida ya anayependa lazima afe. Kwa hiyo akawa anajiuliza ile swali, lakini hakuwalaumu watu baada ya kuingia katika nini? Katika hiyo bahari. Kwa hiyo kuwa shekhe, omba ile dua kama ba'adta baina al-mashriqi magharibi. Wewe kuwa huko, hayo mapenzi yawe huko, wewe uwe huko. Ikifika huo wakati kwamba sasa mimi nataka mke, utaoa. Lakini kwa sasa tawakafu kwanza, sema ya Rabbi niepushie, kama ba'adta baina al-mashriqi, niweke mbali shekhe. Ila ukiingia tu mguu mmoja, huu wa pili utakuja wenyewe, wala hausukumwi na mtu, kwa sababu nafsi ndivyo ilivyo. Nafsi inataka zile raha raha, nafsi inataka zile raha raha. Al-Busiri anasema ya laimi fil hawa al-udhri ma'dhiratan minni ilaika walau ansafta lam talumi. Asema wewe unanilaumu kwa sababu mimi nimempenda mwanamke. Asema wallahi lau ungeingia kule, lau ungeingia kisha ukawa mwadilifu, usinge nilaumu, usinge nilaumu. Kwa nini? Kwa sababu anasema ayahsabu sabu anna alhubba munkatimu. Hivi kweli unadhani mapenzi yanaweza yakafichikana? Hivi wewe unayepinga mapenzi unadhani kwamba mtu akipenda anaweza akajificha? Mtu anakuwa kipofu, haoni. Kwa nini? Kwa sababu amependa. Hata kama mtaa ni mbovu, lakini kwa sababu umependa pale, kila siku utakuona pale. Hauna madarasa, hauna mtu unayemjua, kuna mwanamke tu pale umempenda, kila muda tutakuona pale. Na kama ni msikitini, kuna mwanamke, yule mwanamke anakuja kuswali pale kila siku, na wewe utakuwa ni khamsu salawati, unakuja hapo unaswali, lengo lako ni nini? Kwa hiyo hiyo bahari hiyo shekhe, hiyo bahari shekhe, hiyo ni nyingine. Maneno ya mwisho wanaochuoni wa fiqh wanasema alfaqihu idha tazawaja rakiba albahar. Msomi akiingia tu katika ndoa kule, basi huyo amepanda nini? Bahari. Kusoma basi. Yaani ndoa inataka ukiingia katika ndoa usome, na ukisoma usiingie. Kwa elimu yetu ya sasa, ukitaka usome usiingie, sawa, na ukitaka usisome ingia. Basi mambo mawili tu. Kwa hiyo jitathmini, nianze lipi? Niingie niache, niache niingie. Sawa. Kama mume akirudi anaulizwa na mke, utakula kwanza ndio ule au ule kwanza ndio. Nasallallahu alaihi wasallam. Haya. Kwa hiyo Mtume anasema awil qurrafa. Qurrafa nini? Figili.
Fala yaqrabanna masjidana hadha, Mtume asema huyu asikurubie nini? Msikiti wetu. Fa innal malaika, kwa sababu malaika tataadha, wanaudhika, mimma yataadha minhu, kwa kile anachoudhika nacho nani? Kama insani, mwanadamu. Malaika nao huudhika kwa kile anachoudhika nacho mwanadamu. Naktafi huna wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam.